Karibu Uhondo TV. Hii ni exclusive interview na mchezaji wa zamani wa Yanga Shadrack Nsajigwa Fuso ambaye nimekutana naye hapa, yupo jijini Dodoma. Tutakuja kujua, atatuambia kipi ambacho kimemleta hapa ndani ya jiji la Dodoma. Langu jina naitwa Emmanuel Chazi. Hii ni Uhondo TV. Hakikisha una subscribe Uhondo TV ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali na habari ambazo zinajiri kutokea Uhondo TV. Nipo na Shadrack Nsajigwa Fuso. Fuso, karibu Uhondo TV.
Asante sana, nashukuru sana.
Pengine kipi ambacho kimekuleta Dodoma?
Dodoma bana, nimekuja mimi na kazi nafanya kampuni ya Olesco Food Company Limited. Umeona, ambayo inazalisha sasa hivi imeanza inazalisha maji ambayo wanaita Kitulo Pure Drinking Water. Umeona, kwa hiyo nafanya nao kama balozi. Kwa hapa nimekuja, kuna vitu ambavyo navifanya. Tumekuja kuandaa kama bonanza fulani ambayo tunataka tulete soko letu hapa. Kwa hiyo tumekuja tunaandaa hapa bonanza hilo tutalifanyia nani? Chuo Kikuu cha UDOM. Umeona, kwa hiyo ndio tumekuja kufanya maandalizi hayo ili tufanye na sisi tuingie kwenye soko la maji hapa Dodoma.
Una muda gani toka umekuja hapa Dodoma?
Hii ni siku ya pili. Yeah.
Dodoma sasa hivi unaionaje?
Kwa kweli imebadilika tofauti na miaka ya nyuma, sasa hivi imekuwa sana na kweli ni jiji. Sababu kuna sehemu ambazo tulikuwa tunapita ilikuwa ni vumbi, lakini sasa hivi mkuta mji mzima umekawa na lami nini, yani hamna shida yoyote. Usafiri upo muda wote, kwa kuna mabadiliko makubwa kwa kweli.
Fuso, tunafahamu umecheza Yanga, mara baada ya kustaafu Yanga pia maisha mengine yakaendelea, hatimaye umekuja kuwa kocha msaidizi pale Yanga. Pengine baada ya Yanga sasa, wengine inawezekana Watanzania hawajui Fuso alienda wapi, Nsajigwa alienda wapi, hatumuoni. Pengine maisha yako yaliendelea wapi?
Mimi baada nilivyotoka Yanga nilienda kuwa kocha wa Singida, kocha msaidizi wa Singida United msimu mmoja, baadaye mwatoka ndo sasa hivi nimepumzika. Sasa hivi nipo nafanya kazi na hii kampuni.
Vipi kuhusiana na soka? Soka ndo kwamba umeshaliacha tayari?
Hapana, siwezi kuacha. Mimi maisha yangu ni mpira wa miguu. Maisha yangu yote yako kwenye mpira wa miguu. Yaani hata kama ningekuwa napumzika tu kwa muda fulani, lakini lazima nishike kwenye mpira.
Enzi zenu wakati mnacheza soka, pengine kwa upande wa faida sasa hivi, inawezekana enzi zenu hakuwa na faida kubwa ambayo inaweza ikapatikana katika upande wa soka. Kwa hiyo inawezekana sasa hivi kuna faida, ama inawezekana kipindi chenu kulikuwa na faida lakini mazingira ya kuwezesha ninyi muweze kupata faida hayakuwepo.
Mimi nafikiri ni hii inatokana na maendeleo hata huko kwa wenzetu waliotangulia. Jinsi ambavyo walikuwa wanapata zamani, wachezaji wa zamani tofauti na sasa hivi. Kwa hayo ni maendeleo. Kadri hatua inavyopiga kuna mabadiliko. Kama nilivyosema, mpira ni biashara. Wenzetu huko walishaanza hii biashara mpira siku nyingi. Sisi ndio tunajikongoja sasa hivi. Kwa lazima kuwe na utofauti. Lakini unatakiwa utumie kile ambacho ulichopata kipindi kile ambacho ulikuwa unatumika kipindi hicho. Huwezi kusema sasa hizi na mimi nirudishe miaka nyuma ili nipate kama wanaopata sasa hivi. Hapana. Kwanza mazingira ni tofauti. Zamani sisi ulikuwa ukitoka labda unatoka Mbeya unaenda kucheza labda Mwanza, barabara ilikuwa mbovu sana. Kwa hiyo ilikuwa ni tabu. Kwa kama sasa hivi at least barabara ipo. Yaani ipo, unatoka Mbeya unaenda Mwanza, yani safi kabisa, lami huumii sana mchezaji. Kwa hiyo unaweza ukafanya ukakaa ukapata siku mbili tatu na ukacheza mechi vizuri. Lakini siku ilikuwa hivyo. Kuna kipindi ulikuwa unatoka Dar es Salaam kwenda Mtwara, unaweza ukachukua siku 4, kipindi cha kifuke siku 4 5. Mtwara tu pale. Lakini sasa hivi Mtwara unatumia masaa 5 tu. Na basi masaa 5 huko Mtwara unapumzika, baada ya siku mbili unacheza mechi vizuri. Kwa hiyo sasa hivi kuna unafuu wa hivyo, wachezaji sasa hivi wana bahati hiyo, na ni kwa sababu kuna maendeleo. Umeona? Kingine sasa hivi kuna watu ni rahisi kumjua mchezaji. Umeona, sisi tulipata bahati wakati tunakaribia kumalizia malizia TV, watu wanaonekana nini. Kwa hiyo ndio maana ukuta hata hizi nafasi za kuonekana wachezaji kuwa na kuna biashara ya mpira imekuwa hivyo. Umeona? Tofauti na hicho kipindi cha nyuma.
Tuzungumzie kuhusiana na Yanga kwa sababu ndio timu yako, na imani ni moja ya timu ambazo zipo kwenye damu yako. Yanga ya sasa hivi unaionaje jinsi ambavyo mwenendo wake ulivyo?
Kwa kipindi hichi cha katikati hawajakuwa na mwenendo mzuri hizi mechi mbili tatu. Kwa sababu unajua timu kubwa yote ukishafungwa, ukidraw, ukifungwa mechi mbili yani inakuwa ni shida kwa sababu wanaamini timu kubwa ni timu ambayo inaelekea kushinda. Ndio hivyo, hata ukiangalia huko Ulaya sasa hivi Manchester zinaongelewa sana, sio Arsenal. Kwa sababu ni timu ambazo ni kubwa, ambazo ziliwekea kila wao kufungwa kwao ni bahati mbaya. Lakini unapopata matokeo mabaya mfululizo lazima kuna kitu cha kujiuliza. Mimi nafikiri wanapitia kipindi cha mpito na wanatakiwa tu wawe watulivu, wao wasupport wachezaji wao, wamsupport mwalimu kwa sababu ndo mwalimu yupo na wachezaji wapo, then waangalie nini ambacho kitaendelea kutokea.
Yanga tutaiona inawania ubingwa kama ambavyo ilivyo kwa sasa hivi, kwa sababu mpinzani wake tayari yupo nafasi ya juu na inaonekana anakwenda kutetea taji kwa mara ya tatu mfululizo. Katika ndoto za kupigania ubingwa bado tunaendelea kuiweka Yanga.
Mpira ni mchezo wa hesabu. Ukipiga hesabu vizuri unaona ni bado kuna nafasi fulani, lakini ambayo haiwapi ruhusa tena kupoteza, ndo hapo ugumu. Na ina maana wao wanaombea wale ambao wanashindana nao wapoteze, ambao nao ni ngumu. Umeona? Kwa wakati fulani hadi kwa hesabu ya michezo iliyopo, ukipiga hesabu za bingwa anatakiwa na pointi ngapi, hadi ukipiga hesabu kuna nafasi ambayo ipo. Lakini kama nilivyosema, nitakiwa sasa hivi, kuanzia sasa hivi asipoteze tena. Kwa kama ataendelea kupoteza pointi, ina maana itafika wakati itakuwa hana tena, hamna sababu, itakuwa ni hesabu tu kwa bana wale wanaongoza waendelee tu kushinda na wote huko. Yeah.
Au yawezekana kumleta kocha mpya imekuwa sababu ya Yanga kutokufanya vizuri.
Sasa hayo hilo mimi ni swala lao, kama wanataka kuleta kocha mpya sijui, kwa sababu mimi sipo pale, nipo nje, si tunatoa tu, naongea kama ambavyo naongea, jinsi ambavyo naona. Nimesema wako kwenye kipindi cha mpito. Unajua mkiwa kwenye kipindi kama hiki inahitaji ushirikiano wa hali ya juu ili mrudi kwenye hali yenu ya kawaida. Yeah.
Umetoka Yanga, kipi ambacho kiliweza kusababisha uweze kuondoka Yanga?
Sisi ni walimu, huwezi kukaa muda wote huko Yanga. Kwa mbona wapo wengine walikuwa Yanga na wameondoka wamerudi nini. Kwa hiyo hizi ni kazi. Mimi nimeitumikia Yanga muda mrefu, nimecheza kama mchezaji, nimekuwa kocha, nimekaa kama kocha pale wa timu za under 20. Nafikiri kama miaka 4 hadi kuwa kocha msaidizi wa timu kubwa. Nikafanya kazi, nilipoona imetoka. Basi.
Sema kwamba kuna baadhi ya figisu ambazo zilifanyika, wakaja watu wengine wakaondoa ninyi ambao mlikuwepo kwa kipindi kile.
Sasa hayo ni masuala yao. Kama walifanya figisu mimi si. Mimi ninachojua kwanza mkataba mimi na kukaa Yanga ulikuwa umeisha. Umeona? Na timu kipindi kile napo mwishoni tulikuwa tunang'ang'ania ubingwa ikufanya vizuri, umeona? Kwa hiyo nafikiri ilikuwa sawa, lakini mimi Yanga sikuambiwa niondoke. Mimi ndo nilisema mimi basi ilipofikia nimetumika, waje wengine ambao wanaweza wakatumika. Kwa ndo hicho. Lakini Yanga mimi sikuambiwa na mtu yote kuwa bana wanahitaji kuondoka. Labda kelele za watu wa nje, lakini kama uongozi haukuwahi kuniambia hicho kitu. Na tulikuwa tunafanya kazi vizuri. Hadi wao wakati nawaambia bana mimi inatosha, walishangaa. Kwa hiyo watu wa nje huwa wanaongea. Sio hata huko makocha, fulani aondoke, fulani aondoke, lakini tutashangaa uongozi uko pamoja na ninyi, unafanya kazi na nyinyi. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo kwenye kazi zetu hizi vinatokea sehemu zote, au sio?
Kwa sasa bado una ndoto za kuweza kurejea Yanga pale?
Hakuna mtu ambaye hapendi kufundisha timu kubwa. Umeona? Hata ukiangalia makocha wengi wanakuwa na malengo hayo. Kwa hiyo inafuatana, kwa sababu kufundisha timu kubwa inahitaji na wewe uwe na elimu ile ambayo inahitaji ya coaching ambayo inakuwezesha kufundisha pale. Yeah.
Shadrack, nakufahamu kipindi kile wakati unacheza ulikuwa ukinivutia sana. Kwa sasa hivi Yanga hivyo sasa, katika nafasi ambayo ulikuwa unacheza wewe, unadhani kuna mchezaji yeyote ambaye anaitendea haki ile nafasi?
Kuitendea nafasi kivipi sijui niseme. Mimi nafikiri huwa wanaocheza wakiwa kwenye viwango vizuri wanacheza vizuri, lakini siwezi kusema wawe kama mimi. Ni tofauti hiyo. Akiwa fulani ni fulani, mimi nitabaki kuwa fulani. Umeona? Kwa huwa wakicheza huwa wanafanya vizuri. Huwezi kusema mtu aje kuwa kama fulani, kama nilivyosema. Unajua sisi binadamu tofauti tofauti. Unaona, sema atakuja kucheza, yani kucheza vizuri labda muda mrefu, watu wasiwe na shida kuwa namba fulani. Sasa hivi leo tunambadilisha huyu, kesho tunambadilisha huyu, labda ndio hivyo. Mimi naona kama Juma akacheza muda mrefu pale Yanga sasa hivi, kwa sababu hata Juma Abdul wakati hata mimi nipo alikuwepo, umeona akacheza muda mrefu.
Umeona, lakini amekuwa na majeraha hapa na pale, amekuwa akimrudisha nyuma, lakini wakirudi anacheza vizuri. Labda mtu ambaye anahitajika pale ni mtu ambaye anaweza akacheza ile wao watu wanajua kabisa. Umeona kuwa huyu anacheza, yupo hapa, ana nafasi yake. Umeona? Labda ndio hicho kitu. Lakini huwezi kusema mtu awe kama fulani. Umeona? Atakuwa na kiwango chake cha kwake na watu watamleti kwa ni fulani. Umeona? Labda ndio hicho.
Kwenye upande wa mechi, mechi ipi ambayo ilikuwa inakupa changamoto sana, au timu gani ambayo ilikuwa inakupa changamoto mara ukikutana nayo?
Mechi za nani kwenye ligi, mechi ambazo zinakuwa ngumu ni mechi za nani tu. Mechi ya dabi ya Simba na Yanga ndio zinakuwa zinaleta changamoto. Kwanza zina watu wengi wanahusika, yani mambo mengi wanafanyika. Ni mechi ambayo ina, yani kwa Tanzania hii kila sehemu inaongelewa. Hata watu ambao huwa hawaendi uwanjani kipindi hicho huwa wanashiriki hizi mechi. Kwa hiyo ni mechi ambazo huwa zinakuwa ngumu muda wote, mechi za Simba na Yanga. Umeona? Mechi timu nyingine ambayo tulikuwa kukutana nayo inatusumbua sana kipindi ambacho labda niko Yanga nini? Nakumbuka ni JKT Ruvu. Ndio ilikuwa inaletaga sana shida kipindi ambacho mimi nipo, lakini Yanga. Kwa hiyo ni hivyo tu. Lakini mechi ambazo zinakuwaga kweli ambazo inakuwa ni crucial ni mechi ni timu.
Nasema kuna ndumba zinatumika hususan kwenye hizi mechi ngumu.
Siwezi, unajua kuna vitu ambavyo huwezi kuprove. Hata ukiambiwa wewe ndumba zinatumika unaweza kuprove. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa hatupendi kuviongelea sana. Umeona?
Inawezekana vipo.
Vipo. Hivyo ni vipo, lakini huwezi kuviongelea sana. Mtu atakuita akwambia bana hebu thibitisha. Utamwambia nini? Kwa ni mechi ambazo zinakuwa ngumu ngumu sana. Yeah.
Fahamu mipango yako kwa sasa katika upande wa soka, una mipango gani kwa sasa hivi? Kwa sababu umetoka Singida, umeendelea na maisha mengine tofauti na soka, mipango yako katika soka iko vipi kwa sasa hivi?
Mipango yangu sasa hivi ni Mwenyezi Mungu akisaidia niendelee kujiendeleza kwenye hizi kozi ambazo zinakuja. Kama sasa hivi tunapambana, kuna kozi mwezi wa 3 ya CAF Lesson B. Kwa Mwenyezi Mungu akijalia nikisoma hiyo itakuwa vizuri, itakuwa imeniongezea na nini na mimi daraja ambalo naweza nikajiendeleza zaidi. Yeah.
Ligi yetu Tanzania bara kwa sasa hivi inaonekana ina changamoto nyingi. Pengine tatizo nini ambalo linapelekea changamoto hizi? Ama inawezekana enzi mnacheza nyinyi changamoto kama hizi zilikuwa zinajitokeza?
Changamoto kama zimaki, changamoto ziko nyingi sana. Na changamoto tokea huko zilikuwepo, sema zinabadilika. Unaona, kama nilivyosema, kuna kipindi kwa changamoto ratiba ikapungua, changamoto ilikuwa labda usafiri, timu labda zina hela, sijui nini, mambo mengi ambayo yapo. Umeona, labda changamoto viwanja, sehemu ya kuchezea lakini sio ya kukaa. Unajua shida watu wa Tanzania ukiongelea viwanja wanafikiriaga hapana, mpira wa miguu sehemu ambayo ni muhimu ni pitch. Umeona, ndio changamoto kubwa ambayo ipo. Naona.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunaona ikifika mwezi wa 12 ama mwezi wa kwanza tayari tunaona ile round ya kwanza imekwisha kuisha tayari. Lakini kwa sasa hivi muda unazidi kwenda, ligi bado hatujaweza kupiga hatua. Swala hili inakuja namna gani? Pengine ni uongozi wao wenyewe wanafeli katika kuarrange zile ratiba zao, ama ni namna ambavyo soka linazidi kupiga maendeleo na tunaona kabisa inakuwa tofauti na kipindi cha nyuma.
Na mimi nafikiri ligi kwanza ili kama ilichelewa kuanza sasa hivi. Kitu kama hicho. Alafu kumekuwa na matukio mengi ya timu za taifa hizi. Kama sikosei. Maana unashangaa kuna under 20 si mashindano, si kuna timu ya taifa wanawake, kuna senior, si kuna nini. Kwa hiyo zile kalenda mimi nafikiri ndo labda zinasababisha. Lakini ambacho mimi nafikiri nilikuwa nasikiliza juzi wanasema itaisha ligi kama ambavyo walivyotarajia kuisha tarehe ngapi, 30 si mwezi wa 5. Ligi itakuwa imeisha. Nafikiri mwezi wa 5 itakuwa imeisha. Kwa hiyo mimi nafikiri kama hivi sasa hivi unaona wametoka kwenye mapumziko, zinachezwa mechi mfululizo mfululizo mfululizo. Mimi nafikiri watamaliza kwenye muda ambao walijipangia. Ni kikubwa tu ni kuto kuumiza timu. Wanapopanga ratiba waangalie ile nani muda wa ku recovery kwa wachezaji. Yaani kupata mapumziko mazuri ili wapate wacheze vizuri tena mechi inayokuja. Ndio hicho. Kwa sababu ukiwa nani sana napo utaumiza wachezaji. Tuna timu ya taifa, tuna mashindano mengi na mara wachezaji ambao tunawategemea wale, kwa sababu timu nazo ndo zinawategemea.
Tutakuwa hatuwapati vizuri kwenye timu ya taifa. Anaweza kaja lakini asiperform kama vile ambavyo, kwa sababu huku tumemuoverwork vya kutosha.
Makocha wa Tanzania ambao wanakuja kufundisha Tanzania, kwa ninyi wachezaji ambao mmecheza katika vile vilabu lakini hamuonekani kupewa nafasi kubwa sana ya kuaminiwa kuendelea kufundisha vile vilabu tofauti na ambavyo ilivyo kwa nchi za wenzetu, pengine kipi ambacho kinakwamisha hadi tuonekane kwamba kwa ninyi wachezaji ambao mmecheza pale hampewi nafasi kubwa, lakini mwisho wa siku wanakuja wengine kutoka nje?
Hilo mimi siwezi kulijibia. Unajua wao ambao wanafanya hivyo vitu. Siwezi kulijibia kwa sababu gani? Kwanza mtu hadi kubaki kwenye timu ina maana si kuna vigezo ambavyo vinatakiwa. Kwanza ni vigezo vya elimu alionayo ya coaching, ya kazi hiyo. Kwa hiyo sasa kama kinatokea kama wapo ambao watu wametumika pale na wana sifa hizo na hawapewi nafasi, sasa hao ni masuala ya timu husika. Umeona? Lakini mimi ambacho najua makocha wengi ambao hata Ulaya iko hivyo. So kwetu kwa sababu umecheza timu ile, labda umefanya hivyo ndio ufundishe timu ile. Hapana. Sio lazima. Umeona? Sio lazima tena ili watu walijue. Sio lazima eti kwa umecheza sehemu fulani au labda umefanya nini si hapo ikawa lazima ukafundishe pale. Hapana, inabidi tubadilike. Sema hata wao sasa kwa sababu labda hao wachezaji wanaokaa sana muda mrefu kama Ulaya wanafanya, wakikaa wanakuwa wanajua utamaduni wa zile timu. Sasa huku kwetu hatuna hivyo. Umeona? Ndio maana unakuta inakuwa shida. Wale huwa wanarudisha kwa sababu wanakuwa wanasimamia kwenye mipango yao ya timu, sio ya kocha. Hapa nje yetu ndio tuna shida hiyo. Sisi hapa kocha akija, mfano na mimi nataka niweke vitu vyangu kwenye timu, lakini timu inakuwa na mpango wake. Ndio maana wale huwa wanang'ania wale wazawa, wale ambao wametumika pale, wamecheza pale, kwa sababu wanajua style ya timu. Kwa wanakuwa naamini huyu atakuja kuendeleza kile ambacho alikuwa anafundishwa hapa. Umeona? So unakuja kwa hiyo hata wachezaji ambao uko unatafuta ni wachezaji wa aina ya ile style ya timu ambayo imeizoea. Sasa sisi hiyo hatuna. Umeona? Ndio maana unakuta tupo tupo tu. Umeona? Lakini ambacho nasema sio lazima ukao, lazima uwe tu ung'ang'anie tu wewe labda umecheza Yanga basi ukafundisha Yanga ukakuwa. Hapana, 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 haiko hivyo. Umeona?
Sawa, ushauri wako ni nini kwa sasa hivi kwa upande wa sehemu husika kuona kabisa wanaendelea kupiga hatua soka letu iweze kupiga hatua, kipi kifanyike ili tuweze kuona soka letu linafika mbali?
Mimi nafikiri kuna sehemu za kuboresha. Kuna sehemu za kuboresha ambazo kubwa sana ni miundombinu. Umeona? Pili, uongozi, walimu, sawa, na waamuzi. Nitakuwa kuboresha sana ili tunapotaka kupiga hatua. Nimesema miundombinu, uongozi, walimu, umeona, na waamuzi.
Kwa hiyo hizi sehemu zote bado ni changamoto kwetu.
Ni changamoto kwa sababu gani? Kwanza kama walimu tuko wachache. Umeona? Yaani unajua inatakiwa tuwe na walimu ambao tumesomeshwa vya kutosha. Kwa hata tunavyoenda kutoa ile elimu kwa hao ambao wanakuwa wanapata vitu ambavyo ni sahihi. Ndio maana yangu. Na tuwe wengi. Kwa sababu watu ni wengi ujue. Wao watoto wanaokua ni wengi. Kwa hiyo lazima tupate walimu wengi ambao wana elimu nzuri, wamefundishwa vizuri. Umeona? Kwenye uongozi hivyo hivyo. Maana kuna kiongozi anaongoza ajui anaongoza nini. Umeona? Kwa hiyo lazima wapite kwenye njia. Wao wanajua kama ni manager ajue kabisa kazi yake ni manager. Wewe ni manager unatakiwa ufanye nini? Umeona? Kama ni CEO unajua unatakiwa ujue nini ambacho unatakiwa ufanye.
Tuhitimishe mazungumzo yetu, neno lako la mwisho kwa fans wako, mashabiki zako, kwa sababu tunajua Shadrack ana mashabiki wengi ambao walikuwa wakimfuatilia sana enzi akicheza soka.
Mimi nasema mimi nipo, bado niko kwenye, sijatoka kwenye mpira bado, lakini nahitaji kuendelea kupata elimu. Kwa nipo na nafanya kazi ya mpira huko nipo kwa sababu maisha yanaendelea. Kwa hiyo huwezi kusema huko tu kwenye mpira, ukipumzika unafanya shughuli zingine. Kwa hiyo mashabiki zangu mimi nipo kwenye mpira, sijatoka. Tunaendeleza kurudi na mpira bado. Sehemu nyingine tukipata nafasi tunafundisha watoto. Huwa mimi napata bahati wanaalikwa kwenye nani hizi academy wanafundisha, naweza nikapewa nani Labda mara nyingi wanapenda na huwa napewa nani topic ya kujilinda sana. Labda huwa watu wakifika hapo muda mwingine wananiita naenda nafundisha basi. Umeona? Kwa huwa naalikwa kwenye hizo, kwa bado nafanya kazi za mpira nyingi nafanya. Umeona? Hata hii kazi yenyewe imenileta huku inahusiana na mpira hivyo hivyo na michezo. Kwa nipo kwenye mpira bado na kwa niko kwenye nyanja tofauti tu.
Nsajigwa Fuso, mchezaji wa zamani wa Yanga, amecheza Yanga na amekuwa kocha msaidizi pale katika timu ya Yanga, lakini pia amefundisha kikosi cha vijana pale Yanga kwa muda mrefu. Hatimaye leo hii kama ambavyo ameweza kuzungumza, maisha mengine yameweza kuendelea na bado yupo kwenye upande wa soka, lakini ana mipango mikubwa zaidi katika upande wa soka. Hivyo ndivyo ambavyo tumekwisha kumaliza mazungumzo yetu na Shadrack Nsajigwa Fuso. Hii ni Uhondo TV, hakikisha una subscribe Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi. Fuso, asante sana.
Asante sana, nashukuru.